Asante sana, Your Eminence, the Archbishop of the AIPCA Church, na bishops wote na viongozi wote wa kanisa, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, viongozi wote wakiongozwa na mheshimiwa wa hapa, Mheshimiwa Elijah Kurudia, na wana AIPCA, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Your Grace, tumekuja kujenga kanisa kama vile tunaambiwa na kitabu ya Mungu in the book of Haggai 1 verse 1, 2 and 3 inatuambia tuendelee kujenga kanisa na ili tuendelee kupokea baraka ya Mungu. Na kwa sababu hiyo tumeungana hapa na rais wetu ambaye tunampenda sana, tuje tujenge kanisa kwa sababu Mungu anatuambia kazi ya Mungu ni mingi, lakini wafanyakazi ni wachache. Na sisi tunafuatana na rais kwa sababu ameamua kujenga kanisa, na kanisa ni ya Mungu na hakuna Mungu mtu anaweza ulizwa kwa kujenga kanisa. Ya mwisho, mimi rais, umenishangaza sana sana sana, na nitasema jambo moja ambayo imenifanya unishangaze. Ulikuja kwetu Mathira wakati ulichaguliwa rais. Kuna barabara ilikuwa imekaa miaka mingi sana pale kwetu Mathira, barabara ya kutoka kwa Wambui kwenda Karandi kwenda Wamunyoro, ukakuja ukajenga hiyo barabara, Mheshimiwa Rais. Kuna watu wengi sana walikataa kwamba wewe haukujenga hiyo barabara, lakini wakati ulichaguliwa rais, ulikuja ukakuta hiyo barabara ya kupitia hapo Wamunyoro imeharibika, ukatujengea. On the behalf of the people of Mathira na kwa niaba ya watu wa Wamunyoro, nakushukuru sana rais. Kwa ile ingine umenishangaza, umeenda pale Ukambani ukakuta barabara ya kwenda Tseikuru imeishi miaka mingi na vumbi. Kiongozi wa hapo amekuwa mbunge miaka 30, amekuwa minister miaka 20, amekuwa naibu wa rais wa Mwai Kibaki miaka 5, na hiyo barabara imeishi bila kujengwa. Rais, umenishangaza sababu umeenda hapo Tseikuru ukaamrishwa hiyo barabara pia ijengwe. Nataka kukuuliza rais, kwa heshima, hawa viongozi wote ambao wanasema kwa maredio kwamba hakuna kazi inafanywa, wajengee barabara za kwenda kwao, kwa sababu wakati walikuwa uongozini walishindwa kujenga barabara za kwenda kwao nyumbani. Endelea kuwajengea mpaka waone ile kazi ambayo unafanya. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, mpigeni makofi. Ati mnataka Wamuthende? Niite Wamuthende. Naambiwa kwa sababu ya masaa, waheshimiwa wetu wote wakuje hapa, watusalimie wakiwa hapa kwa sababu ya masaa, kwa sababu.